Bana, ile series ya nyumba ambayo Diamond Platnumz ameianzisha ni kama inaendelea hivi, na tulishuhudia siku za hivi karibuni, ilikuwa ni siku moja imepita, Diamond kuonyesha nyumba yake ya South Africa ambayo ni ya kwake kabisa na alinunua kwa ajili ya Zari kuishi pamoja na watoto wake, na akatuonyesha nyumba nyingine ambayo mama yake pia anachukua kodi kupitia nyumba hiyo hapo. So hizi ni nyumba za Diamond Platnumz ambazo ametuonyesha na zingine ambazo hakutuonyesha, ziko nyingi. Kama umeshuhudia interview ya Baba Levo, umeweza kumsikia mwenyewe akisema kwamba ana nyumba zaidi ya 126 hapa Dar es Salaam. So unaweza kuona ni uwekezaji mkubwa ambayo ameweza kufanya Diamond Platnumz kwenye hiki. So hii series ni kama inaendelea hivi kwa sababu mama yake mzazi, hapa namzungumzia Mama Dangote, ameweza kushare videos hizi ambazo zimezua gumzo kubwa pia huko mtandaoni na kuendelea kuleta ile sintofahamu ya watu kuona Diamond Platnumz akionyesha nyumba zake kipindi hiki. Imekuwaje na kuna nani labda anaweza kumjibu na vitu vingine kama hivyo, bado haijafahamika, lakini hivi ndivyo ambavyo mama yake pia ameonyesha nyumba nyingine ikiwa inaendelea na ukarabati na vitu vingine kama hivyo. Haijafahamika bado kama ni nyumba ambayo kutakuwa kuna mtu wa karibu wa Diamond anaishi au Mama Dangote pia anachukua kodi hapa, lakini hii ni nyumba nyingine ambayo imeweza kuonekana na mama yake Diamond Platnumz, namzungumzia Mama Dangote ndiye ambaye ametuonyesha. So hii series ya nyumba inaendelea kuonekana na huenda tukaziona nyingine na nyingine na nyingine tena. Nakumbuka Diamond Platnumz nafikiri mwishoni mwa mwaka 2020 aliweza kununua hotel, na bado watu wengi wanajiuliza ile hotel itakuwa inafanya nini mpaka sasa hivi haijafahamika. Lakini tumetangaziwa pia kuhusiana na ujio wa Wasafi Tower, na hivi ni vitu vikubwa vingine ambavyo mashabiki wanasubiri sana kutoka kwa msanii huyu hapa. Shuhudia nyumba hii hapa, lakini maoni yako ni muhimu sana kwenye hiki ambacho unakishuhudia hapo na kuhusishwa kwa msanii Diamond Platnumz mara baada ya kuanzisha hii ligi ya kuweza kupost nyumba anazomiliki. Sababu ilikuwa ni nini? Sababu ilikuwa ni maneno sana mtandaoni kuhusiana na yeye kuwa msanii mkubwa na kuishi kwenye nyumba ya kupanga mpaka leo, licha ya kuwa na mafanikio makubwa. Watu wanazungumza kuhusiana na deals za billions anazosign na vitu vingine kama hivyo. Diamond ameamua kuonyesha hivyo, na tunaambiwa nyumba yake itakayokuja tusubiri ije. So shuhudia hizi video clip kutoka kwa mama yake Diamond Platnumz, namzungumzia Mama Dangote. Niachie comment yako hapo. Asante kwa DSTV. Kama bado sio mwanafamilia wa DSTV, fanya hivyo sasa hivi. Unapitwa na uhondo na burudani nyingi sana kutokea kwao. Wana vingamuzi, na ukishanunua kingamuzi chako unapata vifurushi tofauti tofauti na ofa nyingi sana kutokea DSTV. Fanya hivyo kama sio mwanafamilia wa DSTV, jiunge na familia hii kubwa na wewe endelee kuenjoy burudani. Kama pia bado sio mwanafamilia wa SamMisago TV, fanya hivyo sasa hivi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, turn on notification, bonyeza alama ya kengele iko pembeni pale, utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunaziweka hapa YouTube. Endelea kutufuatilia, maoni yako ni muhimu sana kwenye uwanja wa comment.
Hapo unakuja nao sisi tunaendelea na shughuli. Maana jua ni gari yangu haiwezi kuingia miziki.
Ni kweli.
Sasa tutaenda asubuhi, alafu utakuja naye.
Sawa.
Sawa.
Ila sasa hivi tuangalie vile nani na simenti.
Twende.
Kwa hivyo itakuja. Itakazopita haya maandalizi.
Sasa hizo mlizokuja zitakuwa nyingi sana.
Bado.
Hapo unakuja nao sisi tunaendelea na shughuli. Maana jua ni gari yangu haiwezi kuingia miziki.
Ni kweli.
Sasa tutaenda asubuhi, alafu utakuja naye.
Sawa.
Sawa.
Ila sasa hivi tuangalie vile nani na simenti.
Twende. Baadaye.
Nikipishana naye fundi mwambie ndio hivyo. Na nafuatilia hivi nani.
Sasa na gada ndio nani? Gada ndio nani?
Si yule yule.
Huyo, yani kwa hivyo itakuja. Itakazopita haya maandalizi.
Sasa hizo mlizokuja zitakuwa nyingi sana.
Bado. Zile square mita 300 na ngapi? Napita hii ndio hapa kule na
Hapo unakuja nao sisi tunaendelea na shughuli. Maana jua ni gari yangu haiwezi kuingia miziki.
Ni kweli.
Sasa tutaenda asubuhi, alafu utakuja naye.
Sawa.
Sawa.
Ila sasa hivi tuangalie vile nani na simenti.
Twende. Baadaye.
Haya.
Ukipishana naye fundi mwambie ndio hivyo. Na nafuatilia hizi nani.
Sasa na jada ndio nani? Jada ndio nani?
Ndio huyo, yaani hapa sisi tunafanya hapa kuna hizo zitakuja zitakazofika haya maandalizi.
Si yule yule.
Sasa hizo zitakuja zitakuwa nyingi sana. Bado zingine zikiwa mita 300 na ngapi, unapita hiyo ndio hapa kule.